Karibu tena mpenzi mtazamaji, habari zetu zinaendelea awamu ya pili. Kumbuka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube. Mtazamaji, nimefurahia hapa kwa sababu mwelekezi wangu pia amefurahi, anasema kamera zimewaka kweli kweli, na maana kuwa pia wewe unatupata vyema vilivyo. Moja kwa moja katika awamu yetu ya pili, katika taarifa inayotukunjulia jamvi letu ni kuwa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amekosolewa vikali kutokana na matamshi ya kuwakejeli viongozi wa eneo la magharibi akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Akizungumza kwenye hafla ya kufungua rasmi ama kufunga rasmi kongamano la siku mbili la wachungaji wa kanisa la ADC nchini katika eneo la Buyani kaunti ya Vihiga, aliyekuwa mwakilishi wadi ya Shamakhokho Douglas Beru anamtaka Natembeya kuunganisha jamii ya Waluhya na wala sio kusambaratisha jamii hiyo. Huku haya yakijiri, wazazi wametakiwa kushirikiana na wanao wakati shule zinapofunguliwa kwa muhula wa pili. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mimi nashangaa sana wahubiri, kwa sababu wengi ambao tuko hapa, Reverend Odhiambo, sisi ni Waluhya, na umesikia mtu anaitwa Natembeya. Natembeya ameamuka tu na kitu kingine, akiamuka asubuhi anaongea kwa Musalia na Weta, akiamuka asubuhi anaongea mambo ya Musalia na Wetangula. Na lengo la Natembeya amesema anataka kuleta Waluhya pamoja. Sasa Natembeya, tunakuuliza, unataka kuleta Waluhya pamoja ukitusi Musalia? Unataka kuleta Waluhya pamoja ukitusi Wetangula? Ama lengo lako ni nini? Sasa nyinyi kama watu wa kanisa, na nyinyi mnajua Natembeya amepewa kazi Trans Nzoia afanye kazi kama gavana. Alipewa kazi ya kutusi Musalia? Nauliza nyinyi, Natembeya alipewa kazi ya kutusi Musalia? Alipewa kazi ya kutusi Wetangula? Sasa wewe mtu ambaye unaitwa Natembeya, badilisha mwenendo wako. Fanyia watu wa Trans Nzoia kazi, watu wa Trans Nzoia waangalie kazi yako. Lakini maneno ya kuongea kwa Musalia na Wetangula kila siku, wewe hapana fikiria ya kwamba mambo ya ugavana ni kama ile mambo ulikuwa ndani ya UDC na mambo ya Regional Commission. Hapa hakuna mtu atakupigia saluti Natembeya.
Ukiwa na kitu kidogo peleka kule, ukienda kutafuta ingine uwe umefikisha mtoto asome. Hatutaki ile kitu ambacho kilitupata mwaka wa 2020 kwa watoto wetu wakarudi nyuma kwa mambo na curriculum na mambo ya kufunga mashule yakawa vibaya. Tunaomba Mungu awasaidie na rais wetu apate fedha za kuwasaidia, kama ni kujenga manyumba, kama ni kupata kitu kidogo wapate, ndiposa wajidumu katika maisha yao na masomo iendelee vizuri.